Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine tena, timu nzima ya Africa TV2 tukiwa tumeweka kambi hapa katika Masjid Anbiya Temeke. Tukaribishe katika kipindi kizuri leo kwenye Qur'ani na Maisha. Tunakwenda kutazama moja kati ya swala la msingi. Wewe ni mfanyabiashara, unajua haki zako kama mfanyabiashara, lakini je, unajua kwamba biashara unaoifanya ni halali ama haramu? Yapi mambo ambayo ukiyafanya biashara yako itakupelekea kuwa haramu? Haya na mengineyo mengi, ungana nasi sasa katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Dakika zijazo tutakwenda kuwa na Sheikh Muharram Mwaita ambaye huyu ndiye ambaye anakwenda kutupa somo kuhusiana na suala zima la biashara. Tafadhali ungana nasi katika dakika 30 hizi. Karibu sana. Mtazamaji wa Africa TV2, kama ambavyo nilivyokujuza pale awali, leo tunakwenda kutazama suala zima la biashara, na nilianza kwa kuuliza maswali. Wewe ni mfanya biashara, unafahamu biashara unaoifanya kama ni halali ama haramu? Unajua yapi ambayo ukiyafanya yanaweza kupelekea biashara yako kutoka kwenye uhalali kwenda kwenye uharamu? Nilikuuliza hayo na mimi pia sina majibu, lakini tunaye Sheikh Muharram Mwaita, yeye kitaalam ni mtaalamu wa masuala ya sheria. Tunaye hapa katika dakika 30 kama tulivyoanza, basi tunatarajia tutamaliza kwa siku zote 30 tukiwa maeneo haya insha Allah biidhnillah. Sheikh Muharram naye ni mfanyabiashara?
Hapana.
Sheikh, bora nikataa. Kwani mfanya biashara si mtu yote anayemiliki? Hata mimi nikiuza karanga Sheikh, sinakuwa katika kundi la watu wafanya biashara? Au biashara kuna utaratibu wake maalum ndio uwe mfanya biashara?
Mimi sijui kama ni mfanya biashara au sio mfanya biashara, sijui.
Wewe mwenyewe hujijui. Haya, karibu bwana katika kipindi kizuri. Leo Sheikh, tumeona tulizungumzie suala zima la biashara kwa sababu siku hizi dunia imeendelea kwa 70% kama sio 60, watu wengi siku hizi wamejiajiri. Na ukishakuwa umejiajiri basi wewe unaitwa mfanya biashara. Tukatazame kwa sababu isijekuwa tunafanya biashara ambazo sisi tunaona ni biashara lakini kumbe tunamwasi Allah. Lakini kama kawaida tunafahamu kuwa Qur'ani ni mwongozo wetu. Tunataka tulitazame suala zima la biashara. Allah tabaraka wa taala anatuambiaje katika maneno yake matukufu. Karibu Shekhe, kwa kuanza hapo tupitishe katika aya, lakini pia wasalimia watazamaji moja kwa moja, tuanze mchakato wa maongezi yetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nashukuru kwa kunipa fursa hii na napenda kuwasalimia watazamaji wa Africa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, swala la biashara Bwana Ayubu, Qur'ani imezungumza swala la biashara na mafundisho ya Mtume ndio kabisa wamezungumza biashara sana, lakini aya maarufu na ambayo nyepesi ni pale Allah aliposema wahalallahu al-bai'a wa harrama ar-riba.
Sallallahu.
Yani hili ni tangazo la waziwazi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Hiyo aya tu inatosha kwamba sasa watu waogelee kwenye biashara.
Inatosha, yani hiyo ni anwani nzuri.
Na aya hii ni msingi mmoja mzito sana. Yani chochote kinachoitwa biashara ni halali katika asili yake. Kitakuwa haramu pale kitakapoonekana yameingia mambo ambayo ni ya haramu, lakini asili ya biashara ni halali. Na ndio maana hata wale watu wanaotaka kuhalalisha riba wanatengeneza utaratibu ionekane ni biashara, kwa sababu biashara ni halali.
Halali kwa mujibu wa aya hii.
Kwa hiyo hata riba nayo wanajaribu kuitengenezea mazingira ionekane ni biashara ili iwe halali. Lakini Uislamu uko macho, kwa maana kwamba chochote wewe utakachokitengeneza watu wataangalia mfumo uliokwenda nao. Hata ukisema unauza, sisi hatuangalii maneno yako, tutaangalia mfumo uliopo ndio tutajua hapa kuna biashara ama kuna riba.
Tuangalie maneno, tunaangalia mfumo.
Hatuangalii maneno. Kwa hiyo Qur'ani imetangazia waziwazi kwamba swala la biashara ni halali, na Allah anapohalalisha jambo maana yake anawahimiza waja wake wanufaike na hilo jambo la halali.
Lakini shekhe, kwenye biashara kuna changamoto moja. Wapo wafanya biashara ambao wanafanya biashara. Kipindi kijacho inshallah tutazungumzia riba. Leo nataka tusimame hapa kwenye biashara. Lakini wengi tunachanganya kati ya faida na riba. Yaani kuna mtu anafanya biashara lakini anachokipata ni mara 4 ama mara 5 ya kile ambacho amekinunua. Hii imekaje? Kwa maana kuna utaratibu maalum ili isiwe riba, mathalan upate kiasi fulani. Kuna mtu shekhe, simu hiyo yako anaweza kanunua 70,000 lakini akaja kuuza 300,000.
Na mimi nikajiita mfanyabiashara. Hatujui kati ya faida na riba. Hii naona ni changamoto kubwa, na ndio maana tukaona tuzungumzie swala zima la biashara.
Katika vitu ambavyo huwa vinauliziwa sana na watu wanavizungumza sana kwa mitazamo tofauti ni hilo lilozungumza, kwamba mpaka wengine nakwambia kwamba faida haitakiwi kuwa sawa sawa na mtaji. Wengine wakwambia bwana, faida kile itakavyokuwa kubwa isizidi mtaji, kwa maana hata ikiwa sawa sawa haina shida. Ili mradi kila mmoja anazungumza lake. Lakini katika Uislamu biashara ni makubaliano.
Biashara?
Ni makubaliano. Mtakavyokubaliana kuuziana, kila mmoja akakubali hiyo biashara kwa ridhaa yake, hiyo inaitwa biashara. Sawa. Muuzaji akauza kitu kwa bei anayotaka yeye kwa ridhaa yake, mnunuaji akakinunua hicho kitu kwa bei aliyouziwa kwa ridhaa yake, hiyo ni biashara na wala haina mushkili. Hatuangalii faida ilikuwa kiasi gani wala ilikuwa kiasi gani.
Almuhimu tumekubaliana.
Tumekubaliana na hakuna aliyejengewa mazingira ya udanganyifu, kwa sababu mtu anaweza akakinunua kitu kwa bei kubwa, sawa, eh? Lakini baada ya kujengewa mazingira ya kudanganywa, hapa tunasema hapa hapana uhalali. Lakini mtu hajadanganywa, ni watu wamekuja, bwana, simu mimi nauza. Unauzaje bwana? Mimi nauza milioni 6. Hii simu umenunua 500,000 kwa mfano, mimi nauza milioni 6. Yule bwana akaishika, akaiangalia, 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 RAM ngapi, sijui nini ngapi, sijui nini ngapi, akauliza maswali yake, akajibiwa yote na ni sahihi alivyojibiwa. Akaingiza mkono mfukoni, akatoa milioni 6, akaondoka zake, hakuambiwa jambo lolote jingine.
Hiyo biashara.
Hiyo ni biashara. Hey. Lakini unamuuzia, unamwambia bwana, hii Kariakoo hii ni milioni 8.
Sina mshawishi. Namshawishi mteja.
Sawa, unamdanganya, lakini unamwambia hii Kariakoo milioni 8, lakini mimi nakuuzia milioni 6. Sawa? Sasa bwana kweli akaiangalia akaona milioni 6, milioni 8, maana yake milioni 6 amepata nafuu. Sawa? Akainunua. Kumbe Kariakoo ni milioni 5. Wewe umemdanganya.
Shekhe, lakini kuna ile nakushawishi. Simu mathalan.
Kushawishi, usimdanganye.
Mathalan mimi simu nimenunua 500,000, lakini nikamwambia hii simu bwana mimi nakuuzia lakini nimeuzwa 700,000 hii.
Ni uongo huo. Huo ndio udanganyifu ambao sasa unaleta uharamu katika biashara.
Subhanallah.
Wewe uza kitu chako, uza kwa ukweli. Kuna biashara unazolazimishwa kutaja mtaji wako, kuna biashara ulazimishwi. Ukiingia kwamba unauza ile wanaita murabaha, murabaha ndio ambao unataja bwana, hii nimenunua kiasi fulani, mimi nauza kiasi fulani. Lakini biashara yote hailazimishi hivyo. Biashara kawaida ulazimishi kusema
Sio lazima.
bwana, kwani hii sokoni wewe umenunua bei gani? Bwana, hapana, habari ya kununua mimi hiyo ni siri yangu.
Ni siri yangu.
Kama unataka sokoni nenda, lakini mimi nauza milioni 2. Kama uko tayari lete milioni 2 chukua. Yule bwana akajiridhisha, akaangalia huku na huku, akaridhika, akanunua. Wewe huna dhambi na faida yako tu ulipata ni sahihi, hata kama umepewa bure. Kwa sababu Sheikh Ayubu, kwanza fikiria tu hicho kipengele kwamba mtu anakuambia kwamba usiuze zaidi ya vile ulivyo, yani faida yako isiwe zaidi ya kile ulichokitoa wewe katika kununua. Kama umepewa bure unauzaje?
Maana usiuze kabisa.
Maana yake usiuze na wewe utoe bure. Sasa ni vitu ambavyo havipo kwenye Uislamu, ni maneno tu ya watu.
Kwa hiyo biashara ni makubaliano.
Makubaliano yasiyokuwa na udanganyifu.
Kwamba midhali tumekubaliana mimi na wewe, basi hiyo ni biashara.
Angalia Uislamu unavyoliangalia swala la udanganyifu kwamba ni swala baya kwenye biashara. Kuna vitu viwili vimesikika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vinavyoonyesha kwamba udanganyifu ni kitu kinachopigwa vita kwenye biashara katika Uislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza kuna kile kisa cha yule mama ambaye alikuwa anauza unga. Kamkuta sokoni anauza unga, lakini Mtume mwenyewe sijui alijuaje, sio wahi umeshuka au nini.
Mtume wa Mungu huyu.
Mtume alikwenda kuingiza mkono kwenye ule unga, akakuta unga wa huko ndani huko chini huko umeloa, una maji maji. Akamwambia hii ni nini?
Yule mwanamke akaanza kujitetea, akaambia wakati nakuja sokoni nimenyeshewa na mvua. Kama umenyeshewa na mvua, kwa nini usiuweke juu ule ulionyeshewa? Kwa sababu ulionyeshewa sio huu wa chini, ulionyeshewa ulikuwa juu. Kwa nini usiuache juu watu wakaona huu unga umenyeshewa?
Subhanallah.
Alafu Mtume akamwambia man ghashana falaisa minna, anayetufanyia udanganyifu na hadaa hayupo katika sisi, sio miongoni mwetu.
Sio miongoni mwetu.
Lakini mafundisho mengine, watu wamekatazwa wafanyabiashara wa sokoni kuwapokea wakulima au wafanyabiashara wa vijijini kuwapokea nje ya soko.
Na ndo mambo yapo hayo siku hizi haya.
Kwa sababu gani hairuhusiwi kwenda kuwapokea nje ya soko? Kwa sababu kwenda kuwapokea nje ya soko unawaziba wasijue hali ya soko, nini kinaendelea sokoni.
Nini kinaendelea sokoni?
Kwa hiyo wewe kule utanunua bidhaa zao kwa bei unayotaka wewe.
Alafu utakuja kuuza bei unataka.
Kama bana maembe sokoni bana kumejaa huko maembe huko sasa hivi shilingi 50. Sasa kama mwataka mimi niwasaidie, mimi nitanunua kwa shilingi 40 40 maembe yenu. Sasa mkulima ameshatoka kijijini huko na lori lake, aanze kuleta ubishi, maembe atamuozea. Anamwambia sawa bwana, chukua 40 40, angalau tupate nusu ya mtaji, tupate nusu hasara.
Sawa sana.
Anakuja kuingia sokoni anakuta maembe yanauzwa jumla shilingi 200. Huyu umemdanganya, hapa pana uharamu. Sawa bwana?
Sheikh, samahani utaendelea. Kwa maana hiyo katika biashara hii umezungumzia swala zima la wakulima na ndio sehemu ambayo kiukweli kuna changamoto. Wapo wafanya biashara wa nazi mathalan au maembe, tuende kwenye mfano huo wa maembe. Anatoka hapa anaenda kununua maembe kwa mkulima, alafu anakuja kuyauza yeye sokoni kwa bei anayoitaka. Tafsiri yake hapa hakuna uhalali, maanake mkulima atoke yeye kule aje huku.
Hapana, hapana, hiyo haina shida. Kwa sababu gani? Unajua kuna mtu ana bidhaa yuko sehemu huko ndiko anakouzia bidhaa yake, ukamfuata huko, hii haina shida.
Okay.
Kuna yule ambaye anakuja sokoni, wewe ukamfata ukamzuia asifike sokoni,
Sawa, nimekuelewa.
umenielewa?
Nimekuelewa vizuri sasa hivi.
Lakini kama mtu yuko Bagamoyo huko na maembe yake huko shamba huko ndiko anakouzia mwenyewe, nenda kanunua, haina shida.
Kachukue lete
Lakini mtu kashabeba lori huko, kuna wafanyabiashara ambao wanachukua vitu kwa wao wakulima afu wanaleta sokoni. Hawa nao wanakutana na madalali wa soko, wanawasubiri mwenge hapo.
nje pale.
Wanawasubiri mwenge.
Maisha.
Simamisha gari, weka pembeni gari, maembe weka pembeni. Sema maembe gani? Ah, 100 bwana, bwana 100 haiwezekani, huko kumechafuka huko, hakufai.
Fai 70 70.
Wewe 70 70 au 50 50. Sasa yule bwana anaona kwamba mimi hata nikienda nalo hili lori huko sokoni, kwanza hajui mtu. Sawa? Yani yeye Uislamu ulitaka aje sokoni ili wafanyabiashara wote waje washindane pale katika kununua, na yeye aione hali ya soko ilivyo.
Ndo tafsiri yake.
Lakini wewe ukienda kumpokea kule, maana yake unamziba asione hali ya soko, asione mahitaji halisi ya watu katika bidhaa yake hii kule sokoni. Hii hairuhusiwi. Kwa sababu gani? Hii inaleta udanganyifu,
Manake anadanganywa huyu mkulima.
anadanganywa katika vitu ambavyo vimekatazwa katika biashara. Ni swala la kukipamba kitu kabla ya kukiuza.
Sheikh, tutarejea. Mimi biashara yangu Sheikh, simu yangu hii nataka nikuuzie, lazima niipambe Sheikh, tupate hela. Tutarudi. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hapa. Najua wafanyabiashara leo mmefikiwa. Sheikh Muharram amejitahidi kwa mwezi huu kila mmoja kumfikia katika nyanja yake. Lengo ni kuweza kupata elimu ili tuweze kufanya biashara zilizokuwa halali. Tunakwenda mapumziko mafupi alafu tutarejea, usiondoke.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Qur'ani.
Tumerejea tena baada ya mapumziko hayo mafupi. Kipindi hewani ni Qur'ani na Maisha, na leo tunalitazama suala zima la biashara. Najua wewe ni mfanya biashara, pengine una ndoto hizo, ni mwanafunzi unasoma, unataka ujiajiri kwa maana uwe mfanya biashara. Basi Sheikh Muharram Waita anakupa muongozo hapa. Ametupitisha katika aya ya Mwenyezi Mungu kutuambia biashara ni nini, lakini hapa ameanza kutupa pia tofauti kati ya faida na riba kwenye upande wa biashara, lakini pia ametupa visa Viwili ambavyo enza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishakutana na wafanyabiashara na akawapa elimu kuhusiana na biashara. Lakini wakati tunakwenda mapumziko aliniachia jambo ambalo mimi limenipa tafakari. Ananiambia kwamba katika kitu ambacho Uislamu unakipinga ama unakataza ni kukipamba kitu wakati unaenda kukiuza. Sasa shekhe, simu yangu ama kanzu yangu nzuri nimeinunua mimi, ndio hiyo shekhe, kanzu yangu hii imepoa, kanzu nzuri nimeinunua Dubai. Sasa shekhe, kuna ubaya gani ili wewe uinunue?
Unajua kuna kupamba kwa kukiongezea kitu uzuri. Chenyewe ni kizuri ukakiongezea uzuri.
Nakiongezea thamani.
Kuna kupamba kwa kuficha kasoro. Sawa eh? Kwa hiyo kupamba kwa kuficha kasoro, hii ndio ambayo inakataliwa. Na ikitokea unafanya hivyo, jua biashara yako unaiingiza kwenye mstari wa uharamu. Na haya tunayozungumza sio kila haramu kwamba inaitwa riba, Ayubu. Urekebishe maneno.
Sio kila
Sio kila haramu kwenye biashara ni riba.
nyingine ni haramu tu, haingii kwenye riba.
Ni haramu.
Asante, sawa sawa,
Sasa kwa mfano, kuna vitu viwili natakiwa watu watofautishe. Mtu una kitu unataka kukiuza, lakini kitu ni kibovu, ukaamua kukitengeneza ili ukiuze kikiwa kizima, kukirekebisha, hapa hakuna tatizo, hapa hamna kosa.
kukirekebisha.
Lakini kitu ni kibovu, ukaamua kukipamba ili kionekane kizima, sio kwamba umekitengeneza, wewe unakipamba tu. Kwa mfano, tuchukue mfano wa karibu sana, watu wanauza magari, sawa? Gari ni bovu,
Na mwenyewe unajua kwamba ile langu ni bovu.
wewe mwenyewe unajua gari ni bovu, na ubovu unaujua uko wapi? Mashine mbovu, sio gearbox mbovu, sio nini mbovu, vitu vingi vingi vibovu. Lakini wewe hukushughulika kutengeneza mashine wala kutengeneza gearbox. Wewe ukamleta mtu wa bodi akanyoosha nyoosha, akanyoosha nyoosha, akapiga rangi, ukaliweka hapo.
Paka rangi vizuri.
Mtu akiliona gari linawaka hivi, mtu anakuja analinunua akijua gari zima. Wewe umedanganya, sawa? Wewe umedanganya, hujarekebisha, wewe umelipamba.
Hujarekebisha, maanake umelipamba ili liwe.
Lakini kama gari bovu, unajua gari tairi mbovu, ukatoa mbovu zile ukaweka mpya, au ukaweka nzuri, sio lazima mpya, ukaweka ambazo ni bora kuliko zile ulizozitoa. Gearbox na matatizo ukapeleka kwa fundi, bwana, hebu iangalie gearbox, ikaangaliwa, ikarekebishwa, sasa iko poa, iko poa. Mashine ikatengenezwa, si kuna korokoro gani huko zimeharibika, umezitoa umeweka nyingine, huku unatengeneza. Hii huitwi kwamba wewe unadanganya, wewe unatengeneza. Sasa ukija ukimuuzia mtu, si ataangalia uzima wa gari jinsi ulivyo, ataingia kwenye biashara kulingana na atakavyoliona, na wewe utapatana naye kulingana na gari yako jinsi wewe umeingiza hela.
Alichokiona.
Kwa hiyo hii haina shida. Shida ni kwamba kitu ni kibovu, ukakiviringisha nini vitu stika nini, ukaona ionekane kwamba nzuri, hapo umefanya udanganyifu.
Stika kali nini?
Hii inaitwa tadlis au inaitwa ghishi kama
Tadlis. Khish. Alhamdulillah. Tadlis au khish. Ya khair, mtazamaji, sio ain.
na ghaini, sio khair.
Sawa, nimechukua hiyo.
Ghish.
Nimechukua hiyo.
Man ghashana.
Kwa hiyo shekhe, kwenye biashara changamoto ambayo mimi naiona ni wengi kuto kujua kama hayo, na alhamdulillah umegusia baadhi ya vipengele muhimu sana ambapo kwenye biashara vinaleta changamoto. Lakini yapi ambayo unaweza ukayafanya yakakupelekea biashara yako kuwa haramu moja kwa moja? Yaani haina kwamba wewe biashara yako sijui umefanya nini, yani hiyo ni haramu, haramu, haifai kwa mujibu wa mafundisho.
Ukiangalia vitu ambavyo vinafanya biashara kuwa haramu katika Uislamu, wanawachuoni wanatofautiana katika kuvihesabu. Kuna wengine wanavifanya vinakuwa vingi, wengine wa hivyo vingi wanavibana vyote wanavileta sehemu moja vinakaa vichache.
Sehemu moja.
Lakini katika sababu zinazofanya biashara kuwa haramu, kwanza kuna riba.
Riba nimeona ni kama sumu kwenye biashara.
Yes. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linaibadilisha biashara kutoa kwenye uhalali wake na kuipeleka kwenye haramu. Kwenye biashara ikishaingia riba, basi jua ni haramu. Halafu kuna dhulma.
Dhulma.
Dhulma ina sura nyingi.
Sasa dhulma ndio inaingia ghish, inaingia tadlis, inaingia si vitu gani vingi tu vinaingia huko. Halafu kuna gharar. Gharar ni ujinga wa kibiashara.
Kwenye biashara kuna ujinga.
Naam, kwamba mtu anaingia kwenye biashara ambayo imegubikwa na giza, haieleweki. Na hii gharar watu wengi wanashindwa kuitafsiri kwa kuielezea, kwa kuona kwamba yani inafanana na vitu vingine. Si watu wengi kwa maana wale wasomi, watu wa kawaida. Wasomi wanajua baina ya gharar na mambo mengine. Kuna kitu kinaitwa nakumbuka Kiingereza lakini Kiarabu nimesahau.
Ukitaja Kiingereza afu ukikitaja kwa Kiarabu itakuja.
Kuna riski za kibiashara.
Riski, okay. Kuingia riski ni kama jambo kulifanya kwa kujilipua yani.
Sasa kuna watu wanajaribu kufananisha kati ya gharar na riski.
Na riski.
Hivi ni vitu vile tofauti
Wanachanganya. Vinashabiana lakini.
kwa mbali, kwa sababu biashara yoyote ina riski, yoyote ile ina riski.
Yoyote sawa. Uza samaki kuna riski ya kuoza.
Kuna riski ya kuoza, ya kugongwa, kuharibika, kuibiwa.
Pikipiki kuna riski ya kugonga kuharibika. Ukiuza juisi kuna riski ya umeme kukatika.
Yaani biashara yoyote ile ina riski.
Sahihi.
Sasa kinachoharamisha biashara sio riski, kinachoharamisha biashara ni ujinga.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Huu ujinga wanawachuoni walikuwa wakizungumza kwenye vitabu vile vya kizamani, wakitoa mifano ya kizamani. Mara nyingi wanatoa mifano kwamba mtu unauziwa ndege yuko hajakamatwa, yani yuko anaruka huko, yuko porini, yuko angani.
Yuko porini.
Mwambie mimi nakuuzia yule ndege.
Naona kiongenge.
Sasa wewe ukilipa, kwa mfano, ukilipa hela hivi, Ayubu, unajua kwamba yule bwana atampata yule ndege?
Wakati ndo kwanza yupo porini.
Yuko kule, unajua kwamba atampata?
Una uhakika huo?
Hapa kuna ujinga, yani biashara imegubikwa na ujinga, kutojua kwamba hii kitu nitakipata ama sitokipata. Hii sio riski ya kibiashara ya kawaida, huu ni upuuzi
Na ndo ile Waswahili wanasema unauziwa mbuzi kwenye gunia.
kwenye gunia. Inawezekana ikafanana hivyo, lakini
We mbuzi hujamuona, lakini ile gunia unanunua. Kuna mbuzi humu unachukua.
naam, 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 naam. Kweli kabisa. Hata huo mfano wanaochuoni wanaotoa, lakini hawatoi kwenye mbuzi. Yaani unauziwa vitu viko ndani ya sanduku, hujui ni vitu.
Unafanana.
Anambia bwana, vilivyoko kwenye hilo sanduku vyote nipe milioni 1. Wewe hujui kuna vitu gani.
Ukikutana na manyoya huko, wewe unanunua.
Unaweza kukutana na matambara tu, sawa?
Huo kweli ujinga.
Hii ndio gharar, sawa?
Huo manake ni ujinga kwenye biashara.
Ujinga. Katika gharar, mifano wanaitoa pia ni mfano mtu kuuziwa gari iliyoibiwa. Bwana Ayubu ana gari yake imeibiwa, amekwenda kuripoti polisi, polisi ndio wanahangaika kuitafuta hiyo gari. Alafu Ayubu anakuja anakuambia, bwana, mimi nakuuzia gari yangu ile iliyoibiwa,
Naona ununua.
na wewe unanunua.
Au kweli ni ujinga ulo.
Hebu niambie, ukinunua una uhakika kwamba ile gari utaipata?
Una uhakika huo.
Lakini unapokwenda kununua maembe, unaenda Same, unaenda kuchukua maembe ya Kipare yale, unataka kuleta Dar es Salaam, wewe una uhakika kwamba maembe yatafika salama au yatakuozea njiani?
Manake kuna distance hapa ya safari.
Ndio, kuna gari kuharibika njiani, kuna nini. Sasa hii sio gharar, hii ni riski. Unaelewa hiyo?
Nakuelewa vizuri, maana yake hii ni riski kwenye biashara.
Kwenye biashara sio ujinga, sawa?
Huu sio ujinga. Mimi nakuelewa vizuri, nakuelewa.
Kwa sababu gharar iko kwenye ule mkataba wenyewe wa biashara unaoingia wewe na yule mtu, ndio pana gharar. Lakini riski hakuna,
Makubaliano ipo tu.
yani riski iko nje ya ule mkataba,
Yani ipo kwenye hiyo biashara ndio kufanya riski ipo.
iko lakini iko nje ya mkataba. Wewe unaenda kwa mtu anauza maembe safi kabisa, umeangalia maembe yako poa, umetoa pesa, umenunua, amekukabidhi maembe yako, hakuna tatizo hapo. Lakini mtu je, akikuuzia maembe kwamba bwana, mimi nakuuzia maembe yako yeye yuko, umeenda Same, anakwambia maembe yangu mimi yako Mwembe sijui, sawa bwana, lipia afu nitakuuzia.
Lipia. Naona lipa.
Una uhakika
Huo ni ujinga kwenye biashara.
hapo kuna tatizo? Kwa hiyo watu tofautishe kati ya riski na gharar.
Riski na hiyo ujinga kwenye biashara. Sawa sawa. Sawa, Shekhe, muda umekwenda, najua hii ni bahari yako. Yaani biashara hapo naweza tukaiongea siku 5 mfululizo na tusimalize. Kwa kumalizia, Manake nimeona umeizungumzia sana riba. Nadhani riba ni kipindi kijacho tutazungumza, ni jambo ambalo kuna umuhimu wa Waislamu wafahamu. Kwa kumalizia, usia wako, wito kwa wafanyabiashara, pengine kuna mtu naye ana ndoto za kufanya biashara, nini ambacho unamuhusia?
Kwanza kabisa, yani biashara ni jambo ambalo limependekezwa sana katika Uislamu. Kwa hiyo Muislamu kufanya biashara ni mahala pake.
Naam. Kuliko kuajiriwa eh?
Yani kuliko kuajiriwa.
Kwa tukalime
Yani Muislamu akishaamua kufanya biashara ajue amechukua maamuzi sahihi. Cha msingi tu lazima ajitahidi kutafuta angalau tu maalumati, knowledge, yani apate knowledge ya biashara, ile misingi ya biashara halali.
maalumati, naam. Aijue.
Katika Uislamu hatufundishwi mbinu za kibiashara. Hizi mbinu za kibiashara ni elimu zilizovumbuliwa na watu, lakini ndani ya sheria ya Kiislamu kuna misingi ya biashara kuwa halali. Kwa hiyo changanya zile mbinu za kibiashara ulizozipata na misingi ya Kiislamu ili biashara yako iwe halali, kwa sababu pia Uislamu haukuruhusu kuingia kwenye biashara tu kiholela, huna mbinu zozote.
Na misingi ya Kiislamu kwenye biashara.
Lazima utafute mbinu za kibiashara, ujue zile kanuni za kibiashara, sio za uhalali, zile mbinu zenyewe za kufanya biashara unafanyaje, lazima uzijue.
Tusitazame nini? Tusitazame ni mbinu za biashara.
Mimi sizijui hizo za wataalamu wa uchumi.
Hautaki kutugeia.
Hizo zina wataalamu wake. Wataalamu wa uchumi ndio wanaotufundisha namna utakavyofanya biashara, namna utakavyoweka akiba, namna utakavyotumia pesa zako.
Lakini kuna sheria shekhe, hivyo vyote umekutana navyo wewe.
Kwenye sheria sisi tuko kwenye uhalali tu.
Amzami dipu.
Sisi hatuzami kwenye mbinu, kwenye nini. Sisi tunaangalia uhalali. Biashara yako itakuwaje halali? Ndiko ndio misingi hiyo.
Shukrani sana Sheikh. Mfanyabiashara ambaye una ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, Sheikh ametoa wito. Tusifanye biashara bila kuijua, basi walau maalumati tunatumia hivyo sisi watu wa peponi, maana tutaongea Kiarabu. Walau kwa uchache uijue ili uweze kuenda kuifanya biashara hali ya kuwa unaijua. Shukrani sana kwa wewe ambaye umeitazama. Na hii ndio faida ya kutazama Qur'ani na Maisha, inakufundisha lakini pia inakupa onyo, lakini pia inakupa mwangaza. Kesho nayo ni siku inshallah, Allah akijalia, tutakuwa hapa katika yale mazuri ambayo yanaendelea. Muhimu ni wewe kuendelea kutazama Africa TV na kutupa dakika 30 nyingine kwa siku ya kesho. Shukrani sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.